Wangapi wamebarikiwa? Wangapi wanasema super God? Twende moja kwa moja sasa tukasikie maneno ya Bwana. Na leo kuko vizuri sana, hali ya hewa iko sawa, na nimefurahi tuko na wachungaji pale, watu wa Bwana. Mungu awabariki. Tunajua nyie mmetuandalia mazingira haya ya sisi kuweko hapa. Hebu piga makofi kwa ajili ya wachungaji wetu. Go. Watoto kaeni tu hapo, kaeni tu. Pako vizuri hapo, kaeni. Kaeni tu hapo. Ka, yes. Ka. Ka. Hallelujah. Glory to Jesus. Pale wamama wanabarikiwa pale. Yes, kwa mama yetu pale. Mama Yohana, mama mzaa chema, ubarikiwe mama wewe. Ubarikiwe na Bwana Yesu. Wanangu pale, haleluya. Pale wanangu mko sawa hapo. Pamoja sana mwanangu. Nikiwaona umetulia hivyo nakumbuka enzi zangu hapo. Nimeshapiga ganja ya Sumbawanga, macho yanapaa hivi. Yaani unaangalia mahali kama unapeperuka hivi. Lakini leo Yesu ni Mwokozi. Haleluya. Chuma zaidi ya chuma. Kama kuna watu wananielewa hapa, shangilia jina lenye power, jina lenye uwezo, jina. Pe maji yao nisafishe rejeta alafu nikahubiri Bwana hapo. Go. Naomba pawe na utulivu basi kidogo hapo, mnanisaidia? Yes, John. Mnanisaidia pawe na utulivu. Na hapa kwa watoto, Epi, it's not the time to touch your phone. Njoo hapo, shike fimbo hiyo, unasimamia hapo. Simamia hao watoto na fimbo hapo, wanatulia ili watu wazima wasikie maneno ya Bwana. Wamesikiliza umbea, wamesikiliza udaku, wakasikia maneno ya Bwana. Nguvu na afya. Tasoma kitabu cha Yeremia sura ya 33 mstari wake wa 3. Biblia inasema, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usio yajua. Inua mkono wako mmoja, inua mkono wako mmoja, nikashukuru Bwana. Baba, asante kwa jina la Yesu. Kwa dakika chache hizi kaseme na watoto wako na viwango watakuelewa zaidi ya vile nimekuelewa. Kwa jina la Yesu nimeomba nikiamini, sema amen. Nimesoma maandiko ambayo yalinenwa na nabii Yeremia, moja kati ya manabii bora sana kwenye Bible. Kuna manabii wengi, lakini Yeremia ni moja kati ya manabii ambao walipewa uwezo wa kinabii wakiwa wadogo sana, wakiwa wadogo, mtoto mdogo kabisa. Na kazi alitaka kukataa, anamwambia Bwana, kazi hii siwezi. Jehova anasema hapana, hii kazi unaiweza kwa sababu ndani yako kuna uwezo mkubwa. Ni moja kati ya manabii ambao walipewa uwezo mkubwa sana. Kama unanielewa sema amen. Sema tena amen. Achana na manabii njaa, achana na manabii wenye njaa hawa. Anakuja anakuambia ili nikutabirie, toa hela. Au ni manabii wenye njaa njaa. Lakini yuko mwanaume mmoja Yeremia ambaye alitabiriwa na Jehova, alichomolewa na Jehova akiwa mdogo sana.
Na kazi ya nabii sio kupokea hela, kazi ya nabii sio kupokea sadaka, kazi ya nabii sio kueleza njia zake, kazi ya nabii sio kununuliwa viatu. Hapana, nabii hatafuti viatu. Nabii wanatokea watu, anafanya miujiza, wenyewe wanaleta viatu kabla hajaomba. Hiyo ndiyo kazi ya nabii. Nabii hanunuliwi, nabii hatafuti sadaka za kununulia kanga. Nabii anafanya muujiza, alafu ule muujiza unaleta kanga. Elisha alikuwa nabii. Elisha alikuwa nabii, anapita anaenda. Mama mmoja akasema hapana, huyu nabii hawezi kupita. Sio yeye ameomba aingie ndani apige menyu mwanangu, hapana. Ila mama mwenyewe anasema hapana, huyu ni nabii wa Bwana. Nabii wa Bwana haonekani kwa kuomba sadaka. Nabii wa Bwana anaonekana kwa sura na mafuta. Yaani ukimuona tunasema huyu ameitwa na Bwana huyo. Hata kama amevaa viatu vimeisha suri, utasema huyu ameitwa na Bwana. Hata kama amevaa shati imechaka, utasema huyu ameitwa na Jehova Shama. Hey, nihubiri nasema nihubiri nisihubiri, nipasue nisipasue. Kama ulipeleka hela kwa nabii, alikula hela zako, huyo sio nabii. Ambia jirani yako chapa nyota, anasema huyo sio nabii. Nabii anatoa mishahara na maajabu bila wewe kutoa sadaka. Mama anawakaribisha Elisha na mtumwa wake Gehazi, wanaingia wanapiga menyu siku ya kwanza, wanaondoka, hawaombi chochote. Siku ya pili anasema leo mtapiga menyu, alafu tumwajengea chumba hapo juu, maana nabii hajitafutii. Nabii vinakuja vyenyewe, yani mafuta yake anaweza yakaleta yenyewe. Nabii wa Bwana akasema, mama huyu ametukaribisha, ametupa na chumba, leo hatuondoki hivi hivi. Angalia nabii alivyo, anasema leo hatuondoki hivi hivi. Mwite huyo mama. Wanamwita mama, mama wanamuuliza mama, una shida gani? Mama anasema sina shida yoyote, wala sina tatizo lolote, kama cheo ninacho, kama mume ninaye. Elisha anasema kweli hamna chochote? Mama anasema hakuna chochote. Anaondoka. Elisha anasema mama huyo yuko na shida moja, mume wake amezeeka, alafu yeye hana mtoto. Angalia nabii wa Bwana anavyofanya, yaani anafanya vitu ambavyo havijawahi kutokea. Anasema mwite huyo mama. Mama anarejea, wakati huo anarejea, haulizi chochote, anaambiwa tu mama, mna manamo wakati kama huu, miezi kama hii utazaa. Umeona nabii anavyoongea, asemi panda hela utazaa. Neno lake lina power, neno la nabii lina power. Wangapi wananielewa jioni ya leo? Achana na wanabii mchwara. Watu wa Kambai, shangilia lenye power ya Yesu. Oh. Sasa huyu nabii Yeremia ndio ninayemwongelea jioni ya leo. Katika kuna mahali alipata ufunuo. Katika unabii wake kuna mahali alipata ufunuo. Aligundua kuna miungu lakini haiwezi kuitika. Aliuliza kuna miungu lakini haiwezi kasikia. Alijua kuna miungu lakini imekufa. Jehova akampa picha, akasema kuna miungu imekufa, watu wameiita mpaka wamechoka, watu wameitegemea mpaka wamechoka. Nakumbuka mama yangu mzazi, mimi ni mtoto wa Kinyakyusa, Mnyakyusa original, yani sijachanganya mwanangu, ni Mnyakyusa super, ninayetoka wanakotoka Wanyakyusa original. Nyumbani kwetu sijawahi ona Biblia wala kitabu cha tenzi. Tukihubiri hivi unaweza ukahisi labda nimetoka chuo cha Biblia ndio nahubiri, labda ni Mkristo ndio nahubiri. Mwanangu, sijazaliwa kwenye familia ya Kikristo. Baba yangu alikuwa na wake watatu na Mama yangu alikuwa watatu kuolewa. Kwa hiyo nimetoka kwenye familia shagara bagara, yani haishikiki, kama nguo iliyochakaa, kama kanga iliyochakaa. Lakini siku moja nilisikia sauti ya mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo, asiyejali tunakotoka, asiyejali tulikozaliwa, asiyejali tumefanya nini.
Mama yangu alikuwa anasema chakula tukipika lazima usiku kibakizwe, lazima kibaki. Anasema ingamulile findu visiari pakiro vyakulya basiuka, yani mukila chakula kibaki chakula mizimu.
Maana mama alikuwa anaamini kuna mizimu. Sisi tukilala yenyewe ndio inaamka inakuja kula chakula. Siku moja tulichelewa tukapiga msosi wote tukamaliza.
Mama anarudi amelewa kutoka kwenye pombe, mwanangu amelewa mama, amelewa mama, anaingia ndani anakuta watoto wamelala, anafunua chungu anakuta chakula kimeisha, anaangalia ugali umeisha, anaangalia mezani hamna.
Kizaba cha usiku, mwanangu, tulitingishwa, amka, rembuka ngute rembuka, yani amka, rembuka.
Tunauliza labda kuna msiba umetokea, labda upo msiba umetokea. Mama ni rembuka. Na unaelewa zamani hakuna stovu mwanangu, hakuna jiko la gesi. Manake kama mnaanza kupika ni kuvunja kuni, mnaanza upya. Tumesimama watoto tuna usingizi, mama anatuangalia sema mmalize vindu. Yani mmemaliza chakula? Kwambia tunajua mama atatusifia kwamba watoto wamemaliza msosi.
Tukaitikia wote kwa nguvu,
Mama tumalize. Akauliza ifyabasiuka, yani chakula cha miungu yetu kiko wapi? Tukaangalia na usoni. Mama njala za mafijo, yani njaa ilikuwa inauma sana mama, mmemaliza. Oro mkawikepo, mwende mkapike usiku huu mkapike. Yani mama zetu walikuwa wanaamini, dada yangu ndiye alikuwa mkubwa, anaenda kuvunja kuni huko analia machozi, machozi yanamtoka. Mama sasa piga,
weka mbao, weka kuni hapo,
ugali upikwe. Yani unapikwa ugali, mnaufunikia na mboga mnaweka pale. Yani hata kama hawajakula, na sijawahi ona hata siku moja wameparua hata kidogo.
Yani vikikaa tu vile wanaamini kwamba kuna miungu imetokea. Lakini kupitia nabii Yeremia, kuna miungu unaweza ukaitumikia lakini haina uwezo wa kusikia. Kuna miungu unaweza ukaipenda lakini haina uwezo wa kuitika. Kuna miungu unaweza ukaijali lakini haiwezi. Mungu mmoja anaitwa Jehova, anaitwa Shama, anaitwa Yahweh. Yeye peke yake akiitwa, haleluya, akiitwa, haleluya. Wala siogopi ni Mungu gani unayemwabudu, wala siogopi hata kama ni Mungu wa baba yako. Kama haitiki, achana naye, achana naye. Kama hajawahi kuitika, achana naye. Hajawahi itika.
Unateswa na wachawi, unaminywa
mpaka wengine wanakukojolea. Hajawahi itika. Yuko Jehova Shama, yeye anasema niite, nitaitika. Anaweza Jehova akaitika. Wow! Watu wa Kambai mnanielewa? Achana na miungu iliyokufa. Yuko mmoja aliyekubali kufa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, akasema inatosha, nitanyanyuka hapa. Hata kama wameweka jiwe nitanyanyuka, hata kama wameweka walinzi nitanyanyuka. Wakashangaa hali ya hewa imebadilika, kulikuwa mchana, giza linaingia, kaburi linapasuka, walinzi wameshika silaha wanatetemeka. Mwanaume anatoka, anaitwa Super, anaitwa Jesus, anaitwa Mwamba, anaitwa Jemedari. Shangilia jina lenye power la Yesu, la Yesu Kristo. Yeye peke yake anaweza kaitika.
Oh, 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 oh. Zamani tulikuwa tunalingia misuli, unalingia misuli, unasema mimi nikikamata mtu ninaweza kaba.
Nikanyang'anya, unaringia mifupa, unaringia afya, unaringia shepu yako. Lakini nikwambie mwanangu, kama uko hapa unajiita msera, we ni msera njaa mwanangu. Mimi ni msera nondo, yani mwanaume haswa.
Maana wengine wanadharau, anasema waliookoka wako ovyo. Umekutana nao wangapi mwanangu wa sera wako kama mimi?
Poa. Yani niko sawa mwanangu, ninaweza nikakunyanyua alafu akakukuta nyuma ya pagara huko. Lakini leo nimekutana na mwanaume mmoja, Jehova Shama, ambaye ukimuita anaweza akaitika. Yani una shida anaweza akatatua, yani una matatizo anaweza akaleta majibu ya matatizo yako. Nakakumbuka kamama kamoja kakinyiramba,
Kamama kamoja kakinyiramba,
kaliokoka kamama, kalimpenda Yesu, lakini mume wake alikuwa hajaokoka na alikuwa na pesa. Wengine wakiwa na pesa anaamini anaweza katembea na wake za watu wote hapa kwa sababu ana hela. Lakini ole wako ukutane na mtu aliye na Jehova Shama, usije ukagusa mwanangu, moto utakuwakia. Usije ukashika nyaya zitakulipua.
Kamama kakampenda Yesu, kakampenda Yesu, kakasikia ghafla, kakasikia ghafla mume wake kuna mtu anatembea naye, kuna mtu anatembea naye. Maana hakuna mtu mgumu kumlinda kama mwanaume. Unaweza jichubua dada yangu kawa mweupe kama papai,
ukasikia mume wako anatembea na mwanamke mweusi kama spika. Yani hakuna mtu mgumu kumkamata kama mwanaume. Yani mwanamke ni mwanaume ni kitumbua kibaya, yani hatari. Unaweza ukaongeza mpaka shepu dadangu,
ongeza shepu.
Unataka ukamate mwanaume, unataka umshike mwanaume,
ukaongeza shepu. Alafu kasikia barabara ya tano hapo anatembea na kamama, hata hips hakana, yani kama
hakuna mtu mgumu kama mwanaume.
Utasuka nywele yeboyebo zote dada, utashangaa anatembea na kama mwanamke kipiripiri. Niendelee nisiendelee?
Nipasue nisipasue? Wewe ukisuka zinarara, ukiweka wigi zinatingishika kama dada yangu hapo.
Achana na njaa ya wanaume. Unashangaa anatembea na kama mwanamke
nywele zimenyonyoka, utafikiri kavulana sio kavulana, yani kadume sio kadume, amefia hapo. Maana Bwana asipolinda mji, walindao wafanya kazi bure. Bwana asipokesha, wanaokesha wanafanya kazi bure. Heri wale wa mji wao Jehova, watakuwa heri na kwao kwema. Watu wa Kambai mnanielewa? Shangilia jina lenye
Akasikia mume wake kuna mtu anatembea naye. Mama kaendelea na maombi, kaendelea na maombi, anaomba Bwana, anaita Bwana, maana ni heri kumtegemea Bwana kuliko kutegemea
mizimu. Unaweza tegemea mumeo usiku akaondoka akakuacha unalia na roho yako. Ni heri kutegemea Jehova. Maisha na Jehova yanafaa kuliko maisha ya kutegemea wanadamu. Ni heri ukae nyumba ya nyasi halafu uko na Jehova kuliko kuishi maisha bila Jehova. Hey!
Hallelujah.
Haleluya. Nasikia kuhubiri jioni ya leo. Haleluya. Hapa mnanielewa hapa. Hapa mnanielewa hapa. Hapa mnanielewa. Wanangu wa kitaa mnanielewa. Shangilia jina lenye power Yesu.
Mama akasikia jamaa anaoa. Ameamua sasa aoe. Ameamua kuvuta ngoma ya pili. Mama kajiangalia hivi Naolewa mwanamke mwingine, inawezekanaje? Inawezekanaje? Akawezi kwenda kwa mganga, akawezi kuroga. Kamama kanajiangalia na shepu yake kalikuwa kako vizuri, saizi hakana shepu. Katamlilia nani? Katamuitaje? Nani atakasaidia?
Kakaenda kwa pasta wake, kakamwambia pasta, Baba Jeni ameamua wewe,
Ameamua wewe mke mwingine. Pasta anamuuliza tunafanyaje? Nataka Mungu anijibu. Akasema unaamini? Sasa ndio naamini. Maana sisi watu tunaamini Jehova.
Huwa tunaamini Jehova hata kama tunaonekana tumechoka, huwa tunaamini Jehova hata kama tunaonekana tumefilisika, huwa tunaamini Jehova hata kama tunapika chapati, hata kama tunauza kashata, hata kama tunauza bagia, huwa tunaamini Jehova. Wangapi jioni ya leo wanasema wanamwamini Jehova? Yeye peke yake anaweza akawatetea.
Wachungaji kama kawaida, piga magoti. Akapiga magoti,
Akaombewa maombi ya kawaida. Kama mama mmoja leo amekuja pale amenieleza mambo mengi,
nikamwambia piga magoti. Maombi tu kama ya kawaida hivi, wala sikumwagii chumvi, wala sikumwagii unga, wala sikupaki sabuni, ila naomba tu
kwa jina la Yesu. Lakini sikia hayo maombi yalivyo na power, yana power isiyo ya kawaida, yanaweza yakafukua vilivyofukika vikachomoka.
Mama akaombewa, akaondoka kaenda nyumbani. Kalipofika nyumbani kakaongezea dozi, kakapiga siku hizi tatu, kakafunga, kakaacha chai, kakaacha ugali wa muhogo,
Kakaacha hapo, kakafunga siku ya kwanza, kakafunga siku ya pili, siku ya tatu ndio ndoa imeiva kule.
Kamama kanamalizia maombi, kanakunywa uji, kanaenda kwa pasta kumwangalia. Kanafika kwa pasta, pasta anamwambia mwanangu unaendeleaje? Anasema baba anaendelea vizuri, leo ndio nimefungua leo siku ya tatu.
Mchungaji akamwambia hongera mwanangu, ubarikiwe na Bwana. Kule ndio harusi, wako kwenye ukumbi mwanangu, wanaimba, wanajimwaya mwaya, wanaruka juu, wanaruka ruka. Kumbe Jehova naye yuko kwenye ulimwengu wake, anafanya vya kuvifanya. Kuna watu wataibiwa, lakini sio watu wa Jehova. Kuna watu watakanyagwa, lakini sio watu wa Jehova. Kuna watu watapigwa, lakini sio watu wa Jehova. Kama kuna wamama wa Kambai wananielewa hapa, shangilia jina lenye power la Yesu.
Jamaa akachukua ngoma, wameingia kwenye bonge ya hoteli,
Bonge ya hoteli kubwa, hoteli inavutia, kuna air condition, nini, kila kitu cha kubofya, vitu vya kugusa vyote vipo, TV, kitanda na kujiachia. Mama kavua shera, anajigaragaza hapo, wakashangaa umeme haupo. Tafuta umeme.
Wakajaribu kuwaomba jamaa walete generator. Generator.
Umeme kavu, tafuta generator kavu.
Umekatika mtaa wao tu, kote umeme uko,
ila kwao haupo. Tafuta tafuta. Jamaa alijaribu aruke ruke kichura,
umeme hauna.
Ikabidi yule mama aanze kuuliza
umeme umeenda wapi?
Na wewe una umeme, umepeleka wapi umeme? Kumbe si kila kitu kinaibiwa, kuna vitu havishikiki. Kama mama kamemaliza maombi, Jehova amekatisha umeme. Walivutana hapo. Nadhani watu wa Kambai kwa sababu ni Waswahili sana wamenielewa. Hawa wamenielewa. Ingekuwa sehemu nyingine wangechelewa kunielewa, lakini Tanga tofauti na Mbeya wameelewa. Wangapi wameelewa? Umeme uliisha. Yakaanza matusi, makanatukana kama kanatukana, Jamaa anajaribu kukatuliza, anasema subiri umeme utarudi.
Anasema masaa 3,
Masaa 4 yanaisha, umeme haupo. Wakafika mpaka asubuhi, umeme umeisha. Jehova akifunga vinafungika, Jehova akikata vinakatika, Jehova akichomoa vinachomoka. Kuna watu wa kuchezea, lakini sio watu walio na Jehova.
Asubuhi
Asubuhi kamama kakaondoka zake, manake ndoa imeharibika.
Jamaa nguvu zimekwisha. Unajua ni heri uwe kilema lakini una umeme. Yaani ni heri masikio yote
yanyofoke,
hata uwe kipofu
unashikwa mkono
lakini una umeme.
Swala la msingi
umeme we.
Kamama kakaondoka,
jamaa amebaki hapo hotelini ajielewi. Umeme tumenunua juzi tu, tumeweka,
umeshaje?
Umeshaje?
Jamaa akanyanyua simu
akapiga kwa wife. Alo, mama je? Mama yuko kwao sasa, kwa wako, kwa sababu ile aibu ilitapakaa. Anapiga simu, anawaambia kaka zake, anapiga simu, wakamwambia pokea. Wenyewe hawajui kini kimetokea, hawajui. Pokea. Jamaa anasema mama, mimi ni baba. Sasa nakujua wewe ndio baba Jeni, eleza shida ni ulikuwa na hawa. Nilikuwa na hawa. Nilikuwa na hawa. Ila umeme haupo.
Sikia kamama kale, kamama kakasema, wewe mita yako iko huku, mita yako iko hapa. Si kila mita inachukua kila umeme, kila mita na umeme wake. Jamaa akaamua kutoka alikotoka, anarudi nyumbani. Kabla hajafika nyumbani, anaiona nyumba, akashangaa indicator imeanza kuwaka moja, inawaka moja, anasogea, ikawaka ya pili, ikawaka, akashangaa mara dimu, imewaka. Mama anataka maelezo mengi, jamaa anasema hapana, nataka nione kama umeme umerejea. Shangilia jina lenye power la Yesu. Nasema shangilia jina lenye power kubwa. Nataka niongee na wewe, nataka nikutamanishe. Kuna miungu ya baba zako, achana nayo. Kuna miungu ya Kambai, achana nayo. Kuna miungu ya wazee wako, achana nayo. Maana kuna mahali haitaitika, maana kuna mahali haitakusikia. Lakini yuko Mungu, hata umuite ukiwa kwenye shimo anaweza akakusikia. Nasema yuko Mungu, hata umuite uko ndani ya tundu la moto atakusikia. Hata umuite uko kwenye gereza, utamuita atakusikia. Achana na miungu ya baba zako, yuko Jehova mmoja mwenye uwezo wa kusimama na wewe popote.
Hey! Hey!
Acha ushamba.
Hey!
Kuna watu mnaabudu makaburi.
Unaabudu makaburi ya baba zako, unaenda unafagia, nao baba zako hawajawahi inuka mpaka leo. Unaabudu dini ya baba yako. Baba yako mwenyewe, mwanangu amechoka na hiyo dini, amechoka, hata viatu hana, yuko ngwenje ngwenje. Anakuambia dini yetu. Mimi hata nikiambia mtoto wangu leo hii ni dini yangu, atakubali. Maana nitamwambia babako nilikuwa mwizi, babako nilikuwa naiba, babako nilikuwa nauza bangi. Ukiniangalia hapa nimevaa suti utafikiri nimezaliwa kanisani. Sielewi kanisani mwanangu, mimi msera ngwanja. Msera haswa. Sisi tulikuwa tusifie wanawake, nyinyi mnasifia wanawake. Sijui umbo namba 8, sijui chuchu saa 6. Sisi unakula kiganja unanyoka geto.
Maana ukikataa, ukibeba unga tunamwaga, ukibeba maji, yani utaona kijiji kinawaka moto.
Lakini tulikutana na Mungu anayeweza kuitika, tulikutana na Jehova anayeweza kuitika. Maisha yamebadilika. Shangilia jina lenye power. Nataka watu wa Kambai, hata kama hautanisikia tena, nikwambie yuko Mungu anaweza kukuletea mume aliyekukimbia. Nataka nikwambie yuko Jehova anaweza kufufua biashara yako iliyokufa. Yuko Jehova anaweza kukulipia madeni. Yuko Jehova.
Kuna watu mko kitaa hapa unajifanya msera mwanangu, umechoka kachu kachu, umepauka mwanangu,
hata boxer una,
unajifanya msera ngwanja. Huo usera wa aina hiyo unakusaidia nini mwanangu? Hauna hela, hauna maisha, hauna future. Unaringa mimi msera, mimi ndio mtoto wa kijiwe. Kijiwe chenyewe Kambai hiki. Kambai. Unaenda hapo umerudi umeshajulikana kote rudi. Na wengine unasema hao wanapoteza muda, wanapoteza muda. Sisi tunapoteza muda, sisi. Mwanangu utapoteza muda uvae kiatu cha 120,000 unapoteza muda. Wanapoteza muda, hawana la kufanya, tunalo la kufanya. Hapa kuna wengine madokta,
wengine walimu, wengine tumeacha biashara, tumefunga biashara ili tuje tuwaambie watu wa Kambai ya kwamba yuko Jehova ambaye ukimuita anaweza akaitika, na akiitika maisha yako yataitika, akiitika familia yako itaitika, akiitika magonjwa yako yataitika.
Simama juu kwa miguu yako. Niombe, simama juu. Simama juu kwa miguu yako. Wako mbali unaweza ukasimama.
Bwana ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Imba kwa sauti ya juu. Unayeokoa ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe.
Fumba macho yako, inamisha kichwa chako. Nimehubiri kwa msisitizo, nimejaribu kufafanua, lakini nimeshukuru Mungu. Watu wa Tanga kidogo ni wazuri kuelewa Kiswahili, tofauti na sisi wa Mbeya. Hata tukiongea tunaonekana tu huyu anatoka Mbeya, lakini nyie mko vizuri zaidi. Inamisha kichwa chako. Kati mimi naokoka nilikuwa natoka kwenye kundi ambalo Mungu akinijalia kesho nitakushuhudia kidogo uweze kujua nimekuaje, nimeishije. Mungu akinijalia neema nikufunulia hata kidogo upate picha. Unaweza ukajiona wewe ni muhuni, wewe ni mwenye dhambi, kumbe hapana, wewe unajaribisha tu. Tuko watu ambao miaka isingeendelea kama mpaka leo tusingempata Yesu. Mungu akatuhurumia, akatuokoa, akatusamehe, akaturehemu. Ukiinamisha kichwa chako unasema, mhubiri, na mimi namhitaji huyo Mungu ambaye nikimuita anaweza kuitika. Wote tukiwa tumefumba macho yetu, wainua mkono wako mmoja juu. Barikiwe na Bwana. Watu ni wengi mno, watu ni wengi mno, watu ni wengi mno. Unasema namhitaji huyo Mungu. Hata kama unajaribu, wewe tujaribishe. Ni vizuri pia kujaribu. Jaribu. Hata Mungu anasema nijaribuni pia muone. Jaribu. Umejaribu vitu vingi, hebu mjaribu na huyu Mungu. Maana mimi nakuhubiri siondoki na wewe, nakuacha hapa hapa. Ukionyesha mkono wako huo, sikiliza maombi haya. Sikiliza maombi haya, usishushe mkono. Baba, katika jina la Yesu, watoto wako wamenyosha mikono. Hawajanyosha kwa sababu mimi nimeongea vizuri. Sina kisomo cha kuongea vizuri. Hawajanyosha mikono kwa sababu labda mimi nina maneno mazuri sana.
Sina maneno mazuri Mungu, ila wamekusikia wewe, umesema nao kwenye mioyo yao, akili zao zimeelewa kwamba yupo Mungu anayeweza kuitika. Na hao wana shida, hakuna mtu anaweza kuwatetea isipokuwa wewe Jehova. Wamenyosha mikono yao kwako, kaihesabu mikono hiyo na kuiweka alama. Wakitoka hapa watoke na kitu ambacho hawajawahi kukiona kwenye maisha yao. Kama walirogwa, nyota zao ziliibiwa, kuanzia leo watarejeshewa upya, kama vile ambavyo nimewashuhudia kwamba nilikuwa naiba, nilikuwa mwizi, lakini leo ni mhubiri wa Injili.
Nao kuna maisha yao yatabadilika na kugeuka kwa jina la Yesu.
Niombe uliyenyosha mkono, watoto mtulie tu hapa, fumbua macho yako, sogea hatua mbili tu hapa mbele. Uliyenyosha mkono wako, yes, watoto tulia tu hapa. Niombe wale watu waseme yes, pita tu hapa mbele ili niweke mikono yangu juu. Iko neema nikiweka mikono yangu juu. Iko neema nikiweka mikono yangu juu. Wakati huo niombe watoto wasogee, sijui hapa nyuma. Watoto tutawaombea hapa, wasogee nyuma hapa. Sogeni hapa nyuma watoto. Nendeni na mwalimu wenu.
Zinaenda kukuacha kwa jina la Yesu. Bado kuna wengine walinyosha pale. Sogea, usiogope mtu, sogea hapo, sogea hapo, sogea, sogea. Kuna wengine walinyosha hapa na kusubiri, sogea,
Sogea. Sogea mara moja. Haleluya. Sogea, usiogope mtu.
usiogope mtu. Hii ni habari ya maisha yako, hii ni habari na kuhusu wewe
Ukifika mbele weka mikono kwenye kifua. Weka mikono kwenye kifua. Weka mikono kwenye kifua. Fumba macho yako. Naomba wachungaji tuwe pamoja hapa sasa, tusianze kuhangaika na mambo ya simu sijui na nini. Tuwe wote pamoja hapa. Ukiwa umeweka mikono kwenye kifua, sema Bwana Yesu, siku ya leo nimekusikia, unipokee
na kunirehemu. Leo ninamkataa shetani na kazi zake zote na kupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wangu. Liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima na ulifute jina langu kwenye kitabu cha mauti. Asante Yesu kwa wokovu wako. Asante Yesu kwa uponyaji wako. Asante Yesu kwa uzima wako. Ninakupokea, ingia ndani yangu. Ninakupokea, ingia ndani yangu. Asante Yesu kwa madhabahu yako kukaa ndani yangu kuanzia leo
Hebu inua tu mikono yako juu, alafu tutaenda kuomba na kuweka mikono yetu
juu yako. Kama kuna chochote kilikushika kinaenda kukuacha. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, watoto wako wamekupokea jioni ya leo. Chochote kilichotesa maisha yao kuanzia leo, ninatamka neno la uponyaji likashuke juu yao na kuponya kila kitu. Tunaweka mikono yetu sasa na kuwafungulia kwa jina la Yesu aliye hai. Haya, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu. Kila mamlaka iliyokushika kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu. Power! The power! I say power! The power! The power of Jesus. I say power! I say power! I say power! I say power! Haya, pokea uponyaji. Haya, pokea uponyaji. Pokea uponyaji. Kama walikufunga usizae, kama walikufunga usizae, ninakufungua kwa jina la Yesu. Ninakufungua kwa jina la Yesu. Ninakufungua kwa damu ya Yesu. Unafunguka kwa damu ya Yesu. Unapona kwa damu ya Yesu. Unapona kwa damu ya Yesu. Chochote kilichokushika kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Haya, chomoka. Haya, chomoka. Haya, chomoka kwa jina la Yesu. Power. Nasema power. Nasema power. Ninatia uponyaji kwenye tumbo la mtu hapa. Tumbo la mtu linapokea uzima. Tumbo la mtu linapokea afya. Tumbo la mtu linapokea afya kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa mamlaka ya Yesu. Haya, pokea. Haya, chomoka. Haya, chomoka. Chomoka hapo. Chomoka hapo. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu ya Roho Mtakatifu inakuchomoa. Unachomoka. Inakuchomoa. Unachomoka kwa jina la Yesu. The power.
The power of Jesus. I say power. I say power. Yes. Achia maisha yake. Nasema achia. Wewe. Uwe mzima. Kwa jina la Yesu. The power of Jesus. Pokea power. The power. Pokea uzima. Moto wa Roho Mtakatifu. Ninatamka moto. Ninatamka kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Yes. Chochote kilichokushika, the power of Jesus. Receive that power. Receive power. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Na kutamkia uzima. Na kutamkia afya. Na kutamkia uzima. Kwa damu ya Yesu. Ya. Kuanzia leo akili yako inakaa sawa. Ufahamu wako unakaa sawa. Magonjwa yanakuacha. Yanakuacha. Nasema yanakuacha. Nasema yanakuacha. Nasema yanakuacha. Kama walikutupia makata, makata popote ulipo. Makata ninakuita popote ulipo. Ninakuita kwa jina la Yesu. Ninakuita kwa jina la Yesu. Ninakuita. Power. Uko wapi makata? Nakuita kwa jina la Yesu. Popote ulipo. Popote ulipo. The power. I say power. The power of the Holy Ghost. I say power.
Naomba mnisikilize. Naomba